E bwana, jana nilikuletea story kwamba MKUBWA FELLA bwana design kama ameweza kufanya interview na kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na kile kitu ambacho MBOSO aliweza kukiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, au sio? Na kikubwa ambacho MKUBWA FELLA alizungumza, kwanza sote tunajua kwamba MKUBWA FELLA huyu ni manager wa zamani wa MBOSO, au sio? Alipokuwa katika kundi la Yamoto Band alikuwa anasimamiwa na MKUBWA FELLA. So juzi juzi hapa MBOSO ametoka kuwajengea wazazi wake nyumba, na ile nyumba akaiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika ujumbe ambao unasomeka kwamba alhamdulillahi rabbi alamini, nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nguvu na mimi ya kutimiza ndoto hii niliyokuwa naiota kila siku kwa ajili ya wazazi wangu. Leo hii wazazi wangu wanaanza kukaa kwenye nyumba ambayo mtoto wao nimeijenga kwa jasho langu. Asante Mola wangu. Pengine ni kijumba kidogo sana kwa wengine, ila kwangu ni kitu kikubwa sana, maana sikuwahi hata siku moja kutegemea kama ipo siku na mimi nitajenga hata kibanda kwa ajili ya wazazi wangu. Wallahi sikutegemea. Allah akbar, Mungu ni mkubwa. Asanteni kwa kunipa sapoti, asanteni kwa kusapoti mziki wangu, asanteni sana, maana bila nyinyi nisingeweza kutimiza hele. Naombeni msiache kunisapoti kijana wenu, bila nyinyi mimi si kitu. Sasa ukiangalia huu ujumbe wote kwa ujumla, manake hamna jina la MKUBWA FELLA humu ndani, au sio? Yaani ukiangalia ujumbe wote kwa ujumla, manake amemshukuru tu Mungu, mashabiki zake, lakini pia amejishukuru mwenyewe kwa kupigana mpaka leo kuja kutimiza ndoto yake ambayo alikuwa ni yota kila siku, au sio? Sasa ile nyumba ambayo aliposti jana, niweza kukwambia kwamba ile nyumba bwana MKUBWA FELLA inavyoonekana ni kwamba aliijenga, yani hakuijenga kwa ajili yake peke yake, bali alimjengea MBOSO, akamjengea Aslay, akamjengea Beka, akamjengea na yule mwingine mwenye best yule. Kwa hiyo wote walikuwa na nyumba. Sasa hii nyumba ambayo MBOSO aliposti ni ile nyumba ambayo alikabidhiwa na MKUBWA FELLA, au sio? Lakini sasa hakusema neno asante kwa MKUBWA FELLA. Ndio kitu ambacho MKUBWA FELLA alimkumbusha MBOSO kwamba akumbuke kuwa anasema asante kwenye kila kitu ambacho anakipata, au sio? Kwa sababu pale kwenye ule ujumbe hamna neno asante kwa MKUBWA FELLA. Sasa MBOSO ameweza kufunguka bwana kuhusiana na hicho kitu, kwa sababu ujumbe na hisi ulimfikia. Ya ujumbe ulimfikia kwa sababu pia kuna watu ambao wanadai kwamba ile nyumba MKUBWA FELLA hakuijenga, au sio? Yani ile nyumba MKUBWA FELLA hakuijenga, na kwa ujumla ni kwamba MKUBWA FELLA hakuwajengea nyumba wakina MBOSO kipindi wapo Yamoto Band. Hayo yote MBOSO ameweza kukanusha na kusema kwamba hapana bwana, wanamlaumu tu mzee wa watu, lakini nyumba tulikabidhiwa. Unaona kwamba nyumba tulikabidhiwa. Aslay alipewa yake, Beka alipewa yake, MBOSO alipewa yake, na wote kila mmoja alikuwa na nyumba yake. Na zile nyumba kipindi wanapewa kila mmoja ilikuwa anaimalizia, au sio? Yani nyumba ilikuwa imeshakamilika, lakini kuna vitu vidogo vidogo ambavyo kila mmoja alipaswa kuvimalizia, au sio? Ukiangalia pale anasema kwamba MBOSO kipindi anakabidhiwa zile nyumba kila mmoja alikuwa anachagua yake. Kwa Aslay akachagua, Beka akachagua, MBOSO akachagua. Sasa ile ya MBOSO ambayo alichagua ndo hiyo ambayo alikuwa kila siku anang'ang'ana kuifanyia finishing na nini na kila kitu mpaka imekamilika, au sio? Na ndio maana juzi aliweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba amewajengea nyumba wazazi wake, lakini ile nyumba alipewa na MKUBWA FELLA kipindi bado hapo katika kikundi cha Yamoto Band, au sio? Kikubwa ambacho MBOSO amesema ni kwamba kule ambapo mara ya kwanza walikuwa wanaishi wazazi wake kidogo, kuna vitu vingi sana ambavyo vinatakiwa vifanyiwe marekebisho, au sio? Sasa sijajua ni marekebisho gani, lakini kuna vitu vingi ambapo vinatakiwa vifanyiwe marekebisho. Lakini kwenye nyumba ambayo amewakabidhi wazazi wake yenyewe alianza kupambana nayo toka zamani sana, kwa hiyo ndio maana imekamilika na nini, ndio maana akaamua kuwakabidhi wazazi wake. Lakini kule ambako wametoka anasema kwamba ataanza kupafanyia marekebisho, mwisho wa siku patakaa level. Vile vile hakukomea tu hapo, bali pia amewanunulia gari, au sio? Gari na nini ya kutembelea, si unajua zile ya baba au mama wa msanii mkubwa kama yule hatakiwi kupanda daladala bwana. Kwa hiyo amewanunulia gari, kila mmoja sivyo akitaka kwenda sehemu basi anachukua gari anaenda anarudi na nini na vitu kama vile, au sio? MBOSO ameweza kukanusha zile skendo zote ambazo zilikuwa zinaonekana kuvuma mitandaoni kwamba MKUBWA FELLA hakuwajengea nyumba.
Unaona zile skendo zinaonekana kuvuma sana mitandaoni, na Mkubwa Fella aliweza kusema kwamba mimi nashangaa kwamba wanaposema watu kwamba sikuwajengea nyumba, wakati kuna vyombo vya habari ambao waliweza kufika pale kipindi kile ambapo tunafanya makabidhiano, mimi pamoja na wale vijana, au sio? Maanake Mkubwa Fella sasa alikuwa anasema kwamba kuna vyombo vya habari ambavyo viliweza kufika pale kipindi wanakabidhiana zile nyumba, huyu Beka, Aslay, MBOSO pamoja na yule mwingine, au sio? Lakini anashangaa kusikia mitandaoni kwamba Mkubwa Fella hakujenga nyumba, na ndio maana watu wakaanza kushirikisha kwamba hata ukiangalia kwenye ule ujumbe ambao kauandika MBOSO hamna neno Mkubwa Fella mle ndani. Kwa hiyo Mkubwa Fella alipofanya interview akasema kwamba okay, lakini tukumbukeni jamani kusema asante kwenye kila kitu ambacho tunakuwa tunakipata katika maisha yetu. Na MBOSO pia ameweza kufunguka na kusema kwamba ile nyumba ni kweli alipewa na Mkubwa Fella, au sio? Ukiangalia MBOSO sasa hivi kwenye mziki wake maendeleo yamekuwa ni makubwa sana, na ye mwenyewe anakiri hilo, lakini pia anadai kwamba ni kutokana tu na kujibanabana kwake. Unajua, anasema siri ya urembo ambayo imemfanya yeye kidogo awe na maendeleo kwa kasi ni kutokana na kujibana sana. Anadai kwamba yeye ni mtu wa kujinyima, anajua thamani ya hela ambayo anaipata ni pesa ndogo sana, lakini anajibanabana hivyo na hivyo na nini, mpaka anafikia katika malengo ambayo alikuwa amejiwekea toka zamani. Anadai kwamba yeye pia nyumbani anaweza akaondoka akaacha hata shilingi 10,000 kwa yule mfanyakazi wa ndani, au sio? Lakini anaporudi lazima aombe mahesabu kwamba bwana, umechukua nini, nyanya, vitunguu, umechukua pilipili shingapi, hii umechukua nini, chenchi iliyobaki kwa wapi? Yani ni mtu wa hivyo, anadai kwamba yeye waga hapuuzii pesa, au sio? Yani ni zaidi ya mchumi, unajua, yani ni mtu wa Dar es Salaam lakini kama vile Mchaga yani. Kwa hiyo kutokana na hiyo tabia yake ya kubana bana pesa na nini imemfanya mpaka leo hii kuwa na maendeleo makubwa sana ambayo kila mmoja anabaki anashangaa. Lakini yote na yote anasema kwamba hakuna uchawi, hakuna nini, tofauti na kuheshimu pesa. Yani unaheshimu pesa, unakuwa makini na pesa yako. Ndio maana amenunua gari yake kubwa kweli kweli na kali ambayo amenunua zaidi ya milioni 140, jinsi ambavyo wataalamu wa mambo wanasema, au sio? Ya, amenunua gari ya anaitwa Land Cruiser Prado. Ni gari fulani hivi ambayo ni kali kweli kweli. Ni sawa na ile ya mwanadada Tanasha Donna Oketch ambayo alipewa siku ya birthday ya kwake pamoja na Mama Diamond. Kwa hiyo ukiangalia ile gari ya MBOSO, ya Mama Diamond, lakini pia Tanasha, zote zinafanana. Ni gari fulani hivi ambazo ni kali kweli kweli na ni makini kweli kweli mjini, au sio? Kwa anadai kwamba pale awali alikuwa na gari yake ya kawaida tu Harrier, lakini kwa sasa hivi amebadilisha, ni kwa sababu ya kujibana, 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 kuheshimu pesa, lakini pia kutunza pesa ambazo alikuwa anaenda kwenye show tofauti tofauti. Anadai kwamba mwaka 2019 kidogo alikuwa na show nyingi za nje ya nchi, au sio? Ameenda Oman, ameenda sijui Germany, ameenda sijui Kenya, ameenda wapi. Kwa amedai kwamba hizo show kidogo zimemsababisha mpaka yeye kuonekana kutunza pesa, kutunza pesa mpaka leo hii kuja kufanya maendeleo makubwa kama haya hapo hivi, au sio? Wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini kuhusiana na hiki kitu ambacho Maromboso ameonekana kukizungumza kwenye mitandao ya kijamii. Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.